Tuanze taarifa hizi na taarifa kuu ya hii leo ambapo Rais Uhuru Kenyatta azinduka kuambatana na mjadala unaoendelea kuhusu hofu ya kuzuka kwa virusi vya korona nchini. Kwenye taarifa yake maalum, Rais ametangaza kuanzishwa kwa kamati maalum ya kitaifa kuhusu virusi vya korona. Vilevile ameamuru kuanzishwa kwa kitengo maalum cha kuwatenga wagonjwa katika hospitali ya Mbagathi katika muda wa siku 7 na katika hospitali za rufaa na zile za level 5 kabla ya tarehe 15 mwezi Machi mwaka huu. Waziri wa Afya ndiye mwenyekiti wa kamati hiyo. Kamati za awali hususan ile ya Wizara ya Afya na ile ya ushirikiano wa asasi mbalimbali za serikali zimejumuishwa kwenye kamati hii. Tuangazie baadhi ya majukumu ya kamati hiyo. Katibu wa muungano wa COTU Francis Atwoli ameisuta serikali kwa kuruhusu ndege kutoka Uchina katika uwanja wa ndege wa JKIA wakati ambapo mataifa mengi yamesitisha safari za moja kwa moja hadi Uchina kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo. Atwoli analaumu deni kubwa la taifa la Kenya kutoka Uchina kuwa sababu kuu. Atwoli anadai taifa hili halina uwezo wa kupambana na ugonjwa huo.
Africa is the headquarters of corruption. And I can tell you, if you want to know, Africa is the headquarters of corruption. The whole world is scared of coronavirus. Kenya allows the whole big plane with more than 300 passengers from China to land here, simply because China has corruptly loaned us billions and billions of money. We have lost our manhood to China. Huh? I tried to call Matiang'i up to from yesterday. He was not answering my